Betty Bayo, kama ungependa mtoto wako ungeenda uzike mtoto wako.
Kanyaga, makofi, kanyaga,
That's number one. Number two, hakuna pesa utapata. Ni pesa najua unatafuta hiyo yenye watu wa Amerika tulikuchangia kula, hiyo hiyo imekutosha. Mama, msichana ameshazikwa, alishakufa, tulishamzika, watu walishamzika.
kanyaga,
If you have any respect left in you, please advocate for your children to be okay. Sawa sawa. Ungekuwa mwanamke mzuri, hizi pesa ulipata hapa ungepatiana hata Kenya akina Tash wapate. But let me tell you what the law says is very clear. Tash kama alikuwa ni bibi bwana ya Betty, Tash atakuwa administrator ya hizo mapesa and there's nothing you can do. Mnataka kujitokeza sahi eti mnapenda watoto wa Betty kwa sababu mnataka pesa hizo zenye aliachiwa na serikali. Chekesha. Very selfish woman. Shame on you. Kwenda kabisa ati unakuja kulia kwa TikTok. We, mbona hukulia vile mtoto wako alikosa pesa ya kwenda kwa hospitali? Si msichana wako alikosa pesa ya kuingizwa kwa kuwa admitted kwa hospitali? Hukulia? Ulikuwa wapi? Where were you?
Kanyaga,
Where were you when your daughter was crying here? Alikuwa analia hapa, hakukuwa na pesa ya kuingia kwa hospitali.
kanyaga.
Watu walimchangia pesa, kina sijui Shiro wa GP, I don't know Shiro wa GP, sijui nani walimchangia pesa. Why did we not see you? Ulikuwa wapi?
Ambao hujanifollow, make sure umenifollow tafadhali, make sure umenifollow.
Na sianguki, mimi nimechaguliwa, namtegemea hachoki, hajawahi kupitiwa. Mnavyotuma viniue ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri.
Hapo hapo kabla ya mambo kuendelea, majirani, Diana Rose pia alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu mama wa Betty Bayo kwa yale ambayo alituletea kwa mtandao. Diana, chukua mic. Lakini sijapenda makeup ulipaka juzi, hiyo ya juzi hilo. Majirani pia ni mashahidi, sio kwa ubaya. Makeup ulopaka juzi kulikuwa kuna mushkila. Hata we ukienda kwa TikTok wiki hii, ukienda kwa Mama Kuku, ukienda wapi, ukienda kwa mabloga mbalimbali, ukienda wapi, jamani, ulinitisha nikajua labda umepigwa na bomu. Alikushauri ni mtu mbaya sana. I swear to God, Mungu anajua ni shahidi. Ilikuwa mafi mushkila mushkila margea. Nilistuka nikasema iwezekani usi Diana. Nikana toka naingia tena, natoka naingia tena, nasema labda ni simu yangu, mpaka nimeenda kununua simu mpya because of you, nihakikishe kwamba hii filter ni ya ukweli au ni makeup. Nikagundua kwamba ulikuwa umepodoka, ulijipodoa ukapodoka, mambo ya karibu mama. Pole lakini.
Mama ya Betty Bayo, kama ungependa mtoto wako ungeenda uzike mtoto wako.
Kanyaga, makofi, kanyaga,
That's number one. Number two, hakuna pesa utapata. Ni pesa najua unatafuta hiyo yenye watu wa Amerika tulikuchangia kula, hiyo hiyo imekutosha. Mama, msichana ameshazikwa, alishakufa, tulishamzika, watu walishamzika.
kanyaga,
If you have any respect left in you, please advocate for your children to be okay. Sawa sawa. Ungekuwa mwanamke mzuri, hizi pesa ulipata hapa ungepatiana hata Kenya akina Tash wapate. But let me tell you what the law says is very clear. Tash kama alikuwa ni bibi bwana ya Betty, Tash atakuwa administrator ya hizo mapesa and there's nothing you can do. Mnataka kujitokeza sahi eti mnapenda watoto wa Betty kwa sababu mnataka pesa hizo zenye aliachiwa na serikali. Chekesha. Very selfish woman. Shame on you. Kwenda kabisa ati unakuja kulia kwa TikTok. We, mbona hukulia vile mtoto wako alikosa pesa ya kwenda kwa hospitali? Si msichana wako alikosa pesa ya kuingizwa kwa kuwa admitted kwa hospitali? Hukulia? Ulikuwa wapi? Where were you?
kanyaga,
Where were you when your daughter was crying here? Alikuwa analia hapa, hakukuwa na pesa ya kuingia kwa hospitali.
kanyaga.
Watu walimchangia pesa, kina sijui Shiro wa GP, I don't know Shiro wa GP, sijui nani walimchangia pesa. Why did we not see you? Ulikuwa wapi? If you are not an advocate for your daughter when she's alive, you can never be an advocate for her children. Period. That's just the truth. Hakuna pesa utapata, pesa iko kwa trust.
Fund itakuwa na administrator mmoja ama wawili and you will not be one of them. You can't change anything. Eh? Sawa, hakuna pesa utapata. Eh? Umesikia? Ni Mkikuyu, si ndio? Mnasemanga aje waigwa ama mnasema ni wega au kwa gotire besha.
Eh?
Gotire besha. Mama ya Betty gotire besha. Gotire besha my dear, gotire pesha no waigwa.
Eh?
Eh? Ni waigwa. Enda ukafanye kazi upate pesa yako. Kuna wamama wenye rika zako wengi hapa wanafanya kazi. Sawa?
Dunia.
We feel bad that you've lost your daughter and it is sad. Please enda ufanye kazi, utumie wakina nani pesa, akina nani pesa nyumbani Sky. Nyina wa Feti, nyina wa Betty, ni waigwa. Koma kabisa, hakuna pesa utapata kutoka kwa Kenya. Umesikia? Gotire mbesha, gotire mbesha, gotire. Hakuna. Ni pesa mnang'ang'ania ndio mnaleta hizi kelele mingi hapa. There is no money to give you. Pesa iko kwa trust fund ya watoto. Pesa zingine zenye mnatafuta hizo mtapata tu mkianza kulia machozi na marecording hapa kwa TikTok, but the rest hakuna. Kama ulipenda mtoto wako ungefika nyumbani umzike.
Kanyaga.
Hukufika, unasikia? Tengeneza vile unaweza kujisimamia we mwenyewe. Watoto wa Betty ni wachanga, wanahitaji mtu wa kuwapenda na kuwasaidia na kusimama nao.
Hapo sasa.
That is what you should be doing. Stop talking about money at this time. Shameless woman, stop it. Na kuheshimu, sitaki kukosea heshima, ipite huko. Sawa sawa. Wanawake, wacheni kujitokeza watu kama wameshazikwa ati ndio mnaanza conversation. Huyo ndugu ya Betty Bayo eti nasikia amejitokeza ati anataka kuongea juu ya Betty. My friend, we pia utakuwa na bibi siku moja. Ngoja uoe bibi akufe, tutachamba hiyo siku. Umesikia? Tuliza kijana. Sawa? Should we stop doing what you're doing?
Kanyaga.
Shame on you.
Pepeta. Pepeta.
Ehe. Kelele ingine tena nimesikia ni ya nani? Oh, by the way, so many people are dying. My condolences to Festus Amimo Wodawasi, a journalist that died. I'm sorry, I was very shocked to see that.
Baada ya hapo mwanamke huyo aitwaye Diana Rose aingilia kati na kumwambia pigia besha, pigiria besha, akimwambia hakuna pesa mama Betty Bayo, endelea kulima mboga ndogo ndogo na nyanya chungu nyuma ya nyumba. Hakikisha unalima pilipili huku ukilima miogo hapo Amerika, maisha yakiendelea. Najua mnapigania pesa za watoto ambazo zimeachwa na serikali, lakini mmelamba, mmekula hii au mmekula huu na hasara juu. Hayakuwa maneno yangu majirani, yamekuwa ni maneno ya Diana Rose. Aidha, kimbi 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 kimbi. Kodi. Andika jina ni kukanyage. Nichomoe kitu kidogo sasa tuelewane. Mumesikia? Mambo ni mengi. Kumbe tulidanganywa. Gotiria pesha. Tulidanganywa majirani, tulidanganywa. Kumbe sio kweli, hakuna kitu pale katikati, hakuna. Ole wa kuandike jina ni kublock. Hakuna kitu pale katikati, if you know, you know. Hakuna kitu. Yaani mimi nilivyoshangilia, nikashangilia, nikashangilia, kumbe hakuna, hakuna kitu. Andika jina ni kublock. Nina hamu ya kublock mtu. Hakuna jirani, tunapitia magumu. Nimeenda kukagua. Nimekagua kila kitu, ni bure kabisa, hakuna kitu. Sasa sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje jirani. Mjipange tu kisaikolojia nikifunga hii live. And I don't know the program ilikuwa ni nini.
Mipango yao ilikuwa nini sijui, kwani tulidanganywa? Hakuna kitu pale katikati jirani. Narudia, hakuna kitu jirani, hakuna kitu, hakuna. Kweupe. Ni kitu gani tunazungumzia? Hata mi sijui. Na sijui ni nani. But hakuna kitu. We? Inavyosemekana, lakini taarifa ya kuaminika kutoka Ulaya. Safari imetoka kutoka Ulaya kuelekea Mombasa. Mombasa to Zanzibar, Zanzibar to Nairobi. If you know, you know. Yeah. We, sijui itakuwaje. BK fafanua. Nifafanue kitu gani? Kitu gani kinaendelea kwani? Mnamzungumzia nani? Mbona siwaelewi? This is too much information. Mnaongea about what? Eh? Ah, mimi sihusiki. Eh. Hata mimi kweli. Mnaniingiza hata mimi mnanipeleka chocho, mnaniingiza choo cha kike kweli? Haki ai wewe. Mtu ajitolea blokiwe basi. Ukiandika jina la ukweli na kubloku, la uongo na kubloku. We subutu tu andike jina la mtu hapa. Ndio hivyo majirani, nikiwaaga nikienda. Mjitokeze ablo, eh? Mimi naishiwa nguvu. We? Maye Otis Jabondo. Kweli. Hata mimi mzee wa kijiji, lawyer by professional, sukari ya warembo, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, chaguo la wengi, hata mimi nakuwa mnaniingiza choo cha kike. Allahu akbar. Astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi. Hii TikTok ina maneno. Naishiwa power namna hii. Katikati hakuna kitu. Eti katikati ya mogo hakuna mzizi. Najiuliza, mzizi katikati ya mogo wa kazi gani? Kuna mmoja kwa Shakahola anakunywa maji huko. Ukiandika jina la ukweli na kubloku, la uongo na kubloku. Sitaki kuona majina ya watu hapa. Sasa angalia, kiherehere kimekubana kama chupi ya Mwajuma. Unapumulia gesi Shakahola saizi. Inabidi unifollow na Sudo tena. Mambo mazuri yatakuwa yanakupita namna hii, utakoma jirani. Ngoja nikuchekelee. Mambo mazuri namna hii utakuwa unayasikia tu kwa majirani huko kwingine. Nikikwambia wacha wacha, kiherehere kitawaponza. We, haya mambo ni mazito majirani. Woto woto. Ni nyimbo gani inanifaa kwa wakati huu? Ni nyimbo gani ambayo inanifaa kwa wakati huu? Kwa sababu napitia mazito. Ni vile tu haiwezekani. Majirani, kuna nyimbo ambayo inatakikana hapa ambayo inanifa, yani lazima, siwezi kutoka sijapiga hii nyimbo.
Baba naomba
Ay, nifundishe kunyamaza. Biki nibaie gari. Mimi ndo nakunyegeshaga hapa. Hemu nitokee hapo. Majirani, we call it a day. Auzu billah, karibu masaa 3.
Wakumbushe watu ambao bado hawajaregister waregister.
Leo wameregister watu wengi. Ngoja niangalie tena. Majirani, kama umeingia, thank you so much my brother.
Wengine wameingia sasa hivi.
Congratulations tena. Kama umeingia sasa hivi hujanifollow, make sure umenifollow na naomba uweze kuingia hapa kwa bio yangu hapa. Kwa hii hapa napokuonyesha mkono. Click hapo, utaenda kwa bio, kuna kitu kinaitwa live event. Then uta click live event, utaregister, ni bure kabisa yani. Nataka tufunge tukiwa na watu 1000 huko tafadhali. Ngoja niangalie vizuri. Wewe umenishare, si umenishare tena? Hii si ni mimi huyo. Uliyenishare si ni mimi unanishare tena au? Tumefika ngapi guys? Tuende na tufike 1000 guys, tafadhali. Ongea yangu, I'm waiting. Niongea ya kwako tena Miss KK, ya kwako yapi tena? Katarina, mbona sijakuona kwenye register please? Na Miss KK sijawaona huko. Mkliki hapa juu hapa. Mkliki hapa, hiyo ni notification. Kliki kwenye profile yangu hapo juu hapo. Ukisha click utaona neno imeandikwa live event. Live event then register for free kabisa. Just did. Eh? Ulishamaliza? I got you bro. Yeah, umesha hiyo itawaletea notification, hata kama mtasahau mtapata notification. So ni muhimu. Nataka kujua tumefika ngapi. Tufike 1000 today yani. Because yesterday tulikuwa 300. Kama leo watu 700 wameingia huko, so it means we doing good. Kila mmoja register, register guys, register, register. Tuko ngapi? Register guys, register. Na tutapata tufike 500K before tuondoke hapa. Yeah. Sitaki kuwachosha na mimi sitaki niwachoshe yani. Mregister guys, ingia hapa kwa bio yangu hapa. Kuna live event then register. Utaona neno register. Tuko 931. Bado tunahitaji watu 70. Katika watu 1000 na mia ngapi mko hapa? 1400 tafadhali. 1.4K naomba nahitaji watu 70 only, watu 70. 70 people mkaregister please. Nataka kuangalia huku, ngoja nichungulie. Hii kitu nikiifungua nitaangusha live. Kuna kitu umenishare, kuna mtu amenishare kitu lakini kikifungua live yangu itaanguka sababu ni kama umenishare live yangu mwenyewe, I don't know. Ngoja niangalie. Ngoja niangalie. Sasa umenishare live yangu mwenyewe. Mpaka si nimekuambia nitaanguka. Sio nimefika naanguka. Wewe ni vile sitaki kukutaja. Mbona una share live yangu? Yaani live yangu una share kwangu tena. Mpaka hata account yangu imeanguka huko. Nilijua tu. Huyu ni nani tena anakuja? Ni kama na amechanganyikiwa, sio anapitia magumu.
Thank you Abujibuju, thank you so much. Ngoja nimtumie. Ooh, thank you. Si mnicheze na live kweli, mnitumie Dubai by train hiyo hapo. Imebaki. Wewe hii live unanishare ni ya kwangu. Mbona unaishare kwangu tena at the same time? Au pia umerogwa? Eh? Mimi naenda kuangalia ni kitu gani umenishare haraka haraka, kumbe najikuta najiangalia mwenyewe. Ha? Utakuwa umerogwa. Pigia daktari ya kuangalia vizuri. Daktari tena sio daktari wa hospitali. Unajua nimestuka ghafla. Anyway, nimejoke. Ndio hivyo. Natuma voice note inbox guys. Mkisikia sauti yangu huko siwezi kubisha kama ni ya kwangu. Mimi naongea na watu wangu wawili watatu hapo hivyo. Huyu anasemaje huyu? Inaonesha 27. Ni 28 jamani. Jamani, kuna mtu ananiambia inaonyesha 27. Mkiregister inaonyesha tarehe ngapi? Si 28.
Ni 28.
Mkiregister sinaonyesha tarehe pale. Mbona unaniambia ni 27? Mtume Muhammad, hii ni nini inaendelea? Ngoja nichungulie tena. Unajua niliweka sehemu zote mbili kwa main account na backup at the same time kuangalia. Ngoja niangalie. Si tarehe 28 hii hapa. Kwa watu sio wanavuta bangi. Kata kwa navuta bangi kuja kunitia stress size hapa. Mumeona hizi vita zinaendelea? Eh?
No, nasema hata mimi nashindwa.
Hello?
Kuna saa zile pia ukiendelea na hizo chai zako kwa analyze, kuna mtu alikuwa anaandika 27 27, nikaenda nikacheki,
Ni chocolate huyo, chocolate ndo ananitumia inbox hapa.
ndio yeye ndio.
Anaitwa chocolate.